Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, ni muda tu ndo hautoshi mtu wangu, lakini story ni nyingi sana. Hapa tuko na mwanadada Zuchu bado. Zuchu bwana anazidi kuandika na kufanya vitu mbalimbali hapa, na hii ni kutokana na anadai anapitia sasa hivi wakati mgumu sana. Yaani toka jana baada ya kutangaza kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz wameachana, japo alisema ni makubaliano ya pande zote mbili, lakini Zuchu anadai moyo wake unamuuma sana, kitu ambacho watu wanashangaa, wanasema sasa kama ni makubaliano ya pande zote mbili, manake wote mlikaa mkaelewana, why Zuchu wewe uumie? Kwa nini Diamond Platnumz yeye haonekani kuumia wala kuteseka wala kusikitika kwa kitu ambacho kimeweza kutokea? Zuchu anadai anapitia wakati mgumu sana, na hapa anasema kwamba baada ya kuwa amepitia hiyo situation ya yeye kuachana na Diamond Platnumz, anasema aliapa hatokaa kuingia tena studio kutokana na challenge ambayo na challenges ambazo anazipitia kwa muda huo, lakini anasema kwamba leo ambao sasa anasema katika pitapita zake anasema alikutana na verse. Kuna wimbo hapa ambao nitakuwekea mwishoni by the way. Alikutana na verse na akashindwa kujizuia, so ikabidi aingie studio kuingiza sauti ya hiyo verse kutokana na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Situation ni ngumu sana ambayo anaipitia ndani ya moyo wake, manake anadai moyo wake umevunjika, umesambaratika. Kwa hivyo anasema alikuwa ameapa kabisa hatoingia tena studio mpaka atakapokuwa sawa, lakini kutokana na situation ambayo ipo, kuna kitu kikamwijia akilini, kuna verse ambayo ikamwijia akilini, ikabidi akaiingize studio. Takuwekea uone kitu gani ambacho Zuchu amekiimba, hiyo verse ni ipi, ambapo Zuchu anasema niliapa sitokaa kuingia tena studio kutokana na challenges zilizopo kwenye industry, ila leo nimekutana na hii verse, nimeshindwa kujizuia hapa, nimetoka kuingiza sauti kwenye hii verse. Anasema maana inaendana na situation ngumu ninayoipitia kwa sasa. Anasema ai mapenzi, akaweka emoji ya kulia na broken heart. Alafu hapa mwishoni huyo ni Zuchu ndo amezungumza hivyo. So anasema aliapa kutokana na situation ngumu ambayo anaipitia kwa sasa, akaapa hatoingia studio mpaka atakapokuwa sawa. Lakini anasema baada ya kuwa amekaa akawaza akafikiria akapata verse, so ikabidi chap chap akaingize. Verse yenyewe ni hii hapa.
Siwezi rudi hata ushike bakora, na nena kwa machungu, umenitendea vibaya mi mwana mwenzako, kwa makusudi furaha umenipora. Asante umenifunza, nionako njia mbili, nichague ya kuvuli. Mimi miso kwanza kumizwa, wanatendwa matajiri, sembusemi wa sifuri. Mana nakujua kwa kumsingizia shetani, huyo ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ukinikumbuka usijipigishe utani, uniache mwenyewe wako, siwezi rudi hata ushike bakora. Na nena kwa machungu, umenitendea vibaya mi mwana mwenzako, kwa makusudi furaha umenipora. Asante umenifunza, nionako njia mbili, nichague ya kuvuli. Mimi miso kwanza kumizwa, wanatendwa matajiri, sembusemi wa sifuri. Mana nakujua kwa kumsingizia shetani, huyo ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ukinikumbuka Umenitendea vibaya ni mwana mwenzako, kwa makusudi furaha umenipora. Ah, asante umenifunza, nionako njia mbili, nichague ya kuvuli. Mimi miso kwanza kumizwa, wanatendwa matajiri, sembusemi wa sifuri. Mana nakujua kwa kumsingizia shetani, huyo ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ukinikumbuka usijipigishe utani, uniache mwenyewe wako, siwezi rudi hata ushike bakora. Na nena kwa machungu, umenitendea vibaya ni mwana mwenzako, kwa makusudi furaha umenipora. Ah, asante umenifunza, nionako njia mbili, nichague ya kuvuli. Mimi miso kwanza kumizwa, wanatendwa matajiri, sembusemi wa sifuri. Mana nakujua kwa kumsingizia shetani, huyo ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ukinikumbuka usijipigishe utani, uniache mwenyewe.